Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wasiwasi wazuka kutokana na nzige kushambulia na kuharibu mazao katika mataifa ya Kenya, Somalia na Ethiopia, huku Umoja wa Mataifa ukitoa dola milioni 10.
Nasikia mbaya zaidi. Chakula maka hii tunalima karibu maka kadhaa tujapata mvua. Safari hii ndio tulipata bahati. Tulipopata bahati sasa ndio hii mnyama nakuja na kalia.
Mamlaka za China zimeongeza hatua za udhibiti kupambana na kuenea kwa virusi vipya, huku watu wakizuiwa kusafiri katika miji kadhaa. Mwaka mmoja baada ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingia madarakani, tunatazama hatua zilizopigwa katika kipindi hicho.
Na katika mchezo usiku huu, Osaka atolewa nje. Binti Marekani Coco Gauff Kunradhi, binti Marekani Coco Gauff mwenye umri wa miaka 15 amshinda nguvu bingwa mtetezi Naomi Osaka katika michuano ya Australia Open inayoendelea jijini Melbourne, Australia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, haijawahi kutokea na inatisha. Hivi ndivyo Umoja wa Mataifa unavyoelezea tishio la wingu kubwa la nzige lililotanda mashariki mwa Afrika. Wamevamia nchi kadhaa katika pande zote za bahari ya Shamu, wakiharibu mazao na malisho ya mifugo ambayo badala yake inafanya kuwa ni tishio la uhaba wa chakula katika nchi ambazo zimeathirika. Mwandishi wetu Ansoi amekwenda kaskazini mwa Kenya ambako nzige hao hawajawahi kuonekana kwa zaidi ya nusu karne na ametutumia taarifa hii.
Kwa umbali, eneo hili la kaskazini mwa Kenya linaonekana ni kama linaungua. Hili ni kundi kubwa la nzige ambalo linasambaa kwa kasi katika sehemu hii. Kundi moja tu la nzige linaweza kuwa na zaidi ya wadudu milioni 200. Wadudu hawa ni wadogo, wanaonekana kana kwamba hawana madhara yoyote, lakini ikizingatiwa kwamba mamia ya mamilioni wanapita hapa kwa mara moja, kimo cha uharibifu ambao wanaleta ni kikubwa sana.
Akawa ile anakalia yote na toboa toboa.
Ali Bila Wako ananiambia kuwa huu ni uvamizi wa pili wa nzige kuwahi kushuhudia katika kipindi cha miaka 60.
Hii mafi na haria, hii mafi yote anawacha. Sasa usiku anaingia tukalala.
Safari hii amepoteza karibu mimea yote ya mahindi na maharagwe.
Nasikia mbaya zaidi. Chakula maka hii tunalima karibu maka kadhaa tujapata mvua. Safari hii ndio tulipata bahati. Tulipopata bahati sasa ndio hii mnyama nakuja na kalia.
Anasema alihusisha watu wengi hapa kusaidia kufukuza nzige. Kwingineko, ufyatuaji risasi, vitoa machozi, kupiga miluzi na hata filimbi. Jamii na serikali wanajitahidi kuokoa mimea isiangamizwe. Makundi ya uhifadhi wa mazingira yanasaidia kuchunguza mkondo wanaochukua nzige hao.
Kupaa kwa ndege na mpango wa kutafuta makundi ya nzige ni njia tu ya kujaribu kusaidia jamii na serikali kujua nzige hao wako wapi.
Serikali za Kenya na Ethiopia zinanyunyizia dawa angani kujaribu kuua wadudu hao, lakini bila mafanikio. Huenda athari za uvamizi huu zikawa kubwa mno, hasa kwa wafugaji katika maeneo husika.
Hawa mifugo yetu watakosa malisho. Pale tunalisha saa hii kutakuwa na ukosefu wa chakula ya mifugo. Na tukiwa na ukosefu wa chakula ya mifugo tunatarajia vitu mingi pia itatokea. Kuna hata ugonjwa inaweza tokea.
Hali ya eneo hili ambalo kwa miaka mingi lilikumbwa na ukame ilikuwa imeanza kuimarika baada ya mvua kubwa kunyesha. Lakini sasa uvamizi wa nzige umewaacha wakazi na hofu zaidi. Ann Soi, BBC, Moyale.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya nzige unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili.
Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Isabel dos Santos anakusudia kuifungulia mashtaka serikali ya Angola kwa sababu ya shutuma za ufisadi ambazo anakanusha. Mwanamke huyu tajiri zaidi barani Afrika anasema tuhuma hizo ni za uongo na zinachochewa kisiasa. Ameshtakiwa kwa utakatishaji wa fedha, utumiaji mbaya wa fedha na makosa mengine ya kiuchumi na ya jinai. Serikali ya Tanzania na kampuni ya uchimbaji dhahabu Barrick Gold wamesaini mkataba unamaliza mzozo wao wa siku nyingi. Uhusiano kati yao uliharibika mwaka 2017 wakati Tanzania ilipoilaumu kampuni hiyo kwa kuepuka kulipa kodi na kuripoti kuwa inasafirisha kiwango kidogo zaidi cha dhahabu nje kinyume na ilivyokuwa. Rais wa nchi hiyo John Magufuli amesema mkataba huo mpya unamaanisha kuwa kutakuwa na hakuna udanganyifu sasa katika sekta ya uchimbaji migodi. Utafiti mpya unaonyesha kuwa mashabiki wa mpira hupatwa na viwango vikubwa sana vya mfadhaiko wanapotizama timu zao zikicheza, kiasi kwamba wanakuwa hatarini kupata ugonjwa wa moyo. Wanasayansi waliochunguza mashabiki wa Brazil wakati timu yao ilipocheza na Ujerumani na kufungwa magoli 7-1 katika kombe la dunia mwaka 2014 na kugundua kuwa homoni za mfadhaiko cortisol ziliongezeka sana. Homoni nyingi kupita kiasi zinapandisha shinikizo la damu na hivyo kushinikiza moyo. Mamlaka nchini China zimepiga marufuku watu kusafiri baina ya miji mingine zaidi katika jitihada za kudhibiti kusambaa kwa virusi vipya vya korona. Zaidi ya watu 900 wameambukizwa. Wahudumu wa afya wa kijeshi wamepelekwa kusaidia katika hospitali. David Nkya anasimulia zaidi.
Huu ndio wakati mji wa watu milioni 11 ulifungwa rasmi. Jeshi la polisi likilinda kituo cha treni huku usafiri wote ukiwa umesimamishwa. Hospitalini, wahudumu walivalia sare rasmi za kujikinga, wanahudumia mamia ya watu walioambukizwa virusi huku mfumo wa afya ukijaribu kudhibiti mlipuko. Maduka hayana chakula. Kwenye televisheni, habari kuu ni sherehe ya kuadhimisha mwaka mpya iliyoandaliwa kwa wakuu serikalini. Rais Xi Jinping hakuzungumzia mlipuko. Lakini idadi ya vitambaa vya kuziba pua katika kituo hiki mjini Beijing ni ishara kwamba umma unaelewa hatari iliyopo.
Yeah, a little worried because
Ndiyo, nina wasiwasi kwa sababu
I use, this one.
Umevalia kitambaa cha kuziba pua
ndiyo, na hizi.
na miwani pia. Vipi, una wasiwasi kuhusu virusi hivi?
No, because I believe my country and the government.
Hata sina, kwa sababu nina imani na nchi yetu na serikali.
Yes. Yes.
Hili ni zogo kwa madaktari bingwa wa magonjwa yanayoambukizwa kwa haraka. Je, wanadhibiti vipi virusi hivi wakati ambapo kuna uhamiaji mkubwa wa binadamu? Mamilioni ya watu wanasafiri kila siku kwa majuma mawili. Na swali ni iwapo uamuzi wa kusimamisha usafiri kutoka nje ama ndani ya Wuhan ulichelewa.
手掌、手指交叉、手背，还 有手腕都要清洗干净。
Pamoja na matangazo ya afya, kumekuwa na udhibiti wa habari na taarifa. Na maswali yanaulizwa.
那这三个。
Je, mengi zaidi yangefanywa mapema? David Nkya, BBC.
Naam, tuungane sasa na Dr. Imani Kondo. Yeye ni daktari hapa Uingereza. Karibu sana dokta. Najua ni virusi vipya hivi, lakini na kuna wasafiri wengi wanakwenda China hivi sasa katika eneo letu la Afrika Mashariki, wanakuja hata hapa. Dalili zake zinakuwa tofauti na tofauti gani ukilinganisha na hii homa ya kawaida ya mapafu pneumonia?
Ni changamoto kidogo kwenye kutambua ugonjwa huu kwa kutumia dalili, kwa sababu dalili zake zinafanana na homa nyingine, isipokuwa tu kinachoweza kusaidia ni historia, kama mtu alisafiri au alikutana na mtu aliyesafiri kwenda maeneo haya yenye maambukizi haya huko Wuhan, China. Labda kwa kuongezea tu, virusi hivi sio vipya sana, vinafanana kidogo na virusi vingine vilivyokuwepo. Kwa ujumla vipo aina 7 ya virusi hivi, ila hivi vimekuwa vina ukali, vinafanana kidogo na vile vilivyotokea mwaka 2003 vya SARS.
Vya SARS. Unasema kwamba vinasambazwa ukikutana na mtu. Sasa mkisalimiana ni mpaka mgusane au hewa tu, ni vipi? Na picha tunaona za China watu wamefunika midomo yao.
Sasa hiyo ndio changamoto nyingine, kwa sababu ni ugonjwa ulioibuka hivi karibuni. Kwa hiyo taarifa zake nyingi bado haziko za undani, kwa sababu unatakiwa ufanyiwe utafiti ili ifahamike kwa undani. Lakini kwa sasa hivi taarifa zinazoaminika na wataalamu wengi ni kwamba iwapo mtu atakusana na majimaji ya mtu aloambukizwa ugonjwa huu. Kwa hiyo jitihada zinazofanyika na watu kwa kuziba midomo zinasaidia, lakini hakuna ushahidi kwamba zinaweza kumkinga mtu kwa 100%.
Na zaidi hiyo ni kujilinda kwamba labda unapopiga chafya, lakini kusalimiana pia.
Hata kusalimiana kwa sasa hivi ni vizuri kuchukua tahadhari kwa aina yoyote kwa mtu aliyokuwa kutoka maeneo hayo, kwa sababu hata kusalimiana inaweza ikasababisha vile maambukizi. Kwa sasa hivi wataalamu hawana taarifa zote za jinsi ugonjwa huu unavyoambukizwa.
Dr. Imani, kama hali ni ya wasiwasi hivyo, kwa nini shirika la afya duniani halijatangaza hali ya tahadhari? Bado linasema haijafika pale.
Sasa Shirika la Afya Duniani lina kamati yake maalum ambayo yenyewe inafanya tathmini ya milipuko hii kwa kushirikiana na serikali ya nchi husika. Sasa inachoangalia zaidi ni je, serikali ile inao uwezo wa kudhibiti ule ugonjwa ukabaki katika nchi ile tu usisambae, na kama utasambaa uwe kwa kiasi kidogo tu ambacho kinaweza kikadhibitika. Sasa juzi walikaa wakafanya hiyo tathmini na jana wametangazia kwamba mpaka sasa hivi wanaamini serikali ya China inao uwezo wa kudhibiti ule ugonjwa usisambae sehemu nyingine duniani. Lakini hali hii ni hali ambayo inabadilika. Kwa mpaka sasa hivi tunaamini kwamba ugonjwa ule unaweza kubaki China, lakini tuendelee kufuatilia.
Lakini tumesikia kwamba kuna nchi za karibu pia
Ni kweli nchi za karibu na
na hata Uingereza nafikiri kuna watu 14 wanatizamwa.
Uingereza mpaka sasa hakuna mtu aliyothibitika kuwa na ugonjwa huu. Kuna mtu mmoja Belfast, mwingine Wales na maeneo mengine, jumla watu 14. Kati ya hao watu 8 wameshaonekana ni wazima, ila Marekani ndo kidogo inatisha kwa sababu kulikuwa kuna mgonjwa mmoja alipatikana pale Seattle, yeye ameonekana kwamba ameshapona ni mzima, lakini bado anaangaliwa. Na leo hii jioni imetoka taarifa kuna mwingine Chicago, bibi wa miaka 60 amekutwa na yeye pia ameathirika na virusi hivi, na yeye yuko katika uangalizi wa karibu. Kwa hiyo ni hali ambayo inabidi tuifuatilie kuhakikisha kwamba kukiwa kuna tahadhari, mgonjwa wote akitokea apatikane mapema atibiwe, tusibweteke kwamba iko ni China peke yake.
Dr. Imani Kondo, shukrani sana kwa kuweza kuja na kutupa mawili matatu kuhusiana na virusi hivyo vya corona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Umoja wa Mataifa umesema kwamba tishio kubwa la nzige ambalo halijawahi kutokea limeletwa na wingu kubwa la nzige mashariki mwa Afrika. Nzige hao wamevamia nchi kadhaa katika pande za zote za bahari ya Shamu, wakiharibu mazao na malisho ya mifugo, hali ambayo inasababisha tishio la uhaba wa chakula katika nchi zilizoathiriwa. Mamlaka nchini China zimeongeza idadi ya miji iliyofungwa huku wakijaribu kudhibiti kusambaa kwa virusi vipya vya korona. Zaidi ya watu 900 wameambukizwa. Wahudumu wa afya wa kijeshi wametumwa kusaidia kutoa huduma hospitalini. Leo ni mwaka mmoja tangu Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alipoingia madarakani katika mchakato wa kwanza wa aina yake wa rais mmoja kukabidhi madaraka kwa mwingine bila rabsha zozote. Kwa mara ya kwanza nchi hiyo inatawaliwa na rais ambaye hana wajumbe wengi katika mabunge yote mawili. Hii hapa taarifa ya Waziri Hamsin.
Ni tukio la kihistoria. Kwa mara ya kwanza mwaka mmoja uliopita, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliingia madarakani kwa njia ya kura, wala sio mtutu wa bunduki. Lakini mambo hayajakuwa rahisi kwa Rais Tshisekedi. Muungano wa rais mstaafu Joseph Kabila ndio wenye wajumbe wengi katika mabunge yote mawili. Rais Tshisekedi alilazimika kuunda muungano nao. Ilichukua muda wa miezi 7 kwa mashauriano kabla ya kuunda serikali, kupata waziri mkuu na hata serikali yake. Wengine wanahofu kuwa Tshisekedi hakuwa na sauti kubwa kwenye majadiliano.
Il y a encore des pesanteurs.
Kuna kizingiti kikubwa ambacho kinamfanya Rais Tshisekedi asitekeleze majukumu yake vizuri. Ukizingatia miaka iliyobaki ya muhula wake, hili ni tatizo kubwa sana.
Wakati huo huo, nchi inakabiliana na mlipuko wa Ebola kwa mara ya 10. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, ugonjwa wa surua au ukambi pia umesababisha vifo vya watu ya zaidi 6,000. Utekelezaji wa elimu ya bure ya msingi na uzinduzi wa miradi ya miundombinu ni baadhi ya mafanikio ya Rais Tshisekedi.
Hata hivyo, ahadi za kutuliza hali mashariki mwa nchi na kukabiliana na ufisadi bado hazijatimia. Lakini kwa washauri wa rais, mwaka mmoja hautoshi kutatua asili ya matatizo yote nchini humo.
Les défis sont véritablement nombreux. C'est quelque chose qui est
Kuna changamoto nyingi. Tayari tunaona mafanikio, lakini tuipe serikali muda. Bila shaka kuna baadhi ya mambo yanapaswa kurekebishwa, tunashughulikia hilo.
Mais donnons du crédit, donnons.
Katika kipindi cha mwaka mmoja cha urais wake, Tshisekedi amesafiri katika nchi kadhaa kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia pamoja na kutafuta misaada kwa miradi. Matarajio ni makubwa.
Tunahitaji usalama wa kutosha na ajira. Vijana wengi hawana kazi nchini na hili ni tatizo kubwa.
Kama marais waliotangulia walisema kilimo kwanza, lakini kwa kweli hakuna lolote lililofanywa kufikia sasa. Lazima alipe swala hili kipaumbele.
Natarajia tutaweza kupata utajiri. Sasa hivi tuangazie katika kuimarisha taasisi zetu.
Kutimiza matarajio haya, wakati huo huo kukabiliana na tofauti za kisiasa na muungano, kunamaanisha kuna kazi kubwa inamsubiri rais wa awamu ya tano Felix Tshisekedi. Wazir Khamsin, BBC.
Namna sasa ni hadithi ya Rina Quint, ana miaka 84 na mmoja wa walionusurika na maangamizi ya watu wengi, yani Holocaust. Ni yeye peke yake aliyonusurika na mauaji hayo katika familia yake. Kwa sasa anaishi Jerusalem katika kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 75 tangu ukombozi wa Auschwitz ufanyike katika kambi ya mauaji ya Kinazi kusini mwa Poland. Amezungumza na BBC athari na uzoefu aliopitia maishani mwake tangu wakati huo. Taarifa hii inasimuliwa na Zawadi Machibya.
Rina Quint alikuwa na miaka 60 na watoto wanne na mumewe marehemu Emmanuel.
Hii ni familia yetu.
Kwa sasa anajivunia wajukuu na vilembwe. Amejaa maisha ya furaha yaliyoibuka kwenye kihoro kisichozungumzika.
Na nilikuwa nimelala katika rundo la miili ya watu. Baadhi wamekufa, wengine wako hai. Waingereza wakaja wakachimba makaburi haya makubwa ya watu wengi na kawazika makumi kwa maelfu.
Hiyo ilikuwa Aprili 1945 huko Bergen-Belsen. Rina alipona na kushuhudia ukombozi, lakini familia yake yote iliangamia kwenye mauaji ya watu wengi, Holocaust. Peke yake akiwa na umri wa miaka 9 aliletwa Marekani, makazi mapya na maisha mapya. Lakini miaka 75 baadaye, Rina anasema chuki dhidi ya Wayahudi inarejea tena na mafunzo yaliyotokana na historia hii huko nyuma lazima yahifadhiwe.
Hatuna budi kukumbuka chuki ile ili watu wajifunze. Ujerumani ilikuwa imestaarabika, kundi la watu waliosoma. Ilikuwa vipi ikatekeleza uhalifu kwa ukatili wa kutisha na kuogofya vile?
Na unahisi kuwa ni muhimu sana kwako sasa kuendelea kusimulia hadithi yako?
Ni kweli, unamuuliza mtu Auschwitz ni nani? Inawezekanaje kuwa watu hawajui Auschwitz alikuwa nani? Lakini kweli hawajui.
Hivyo Rina anatuchukua hadi Yad Vashem, jiwe la msingi la kumbukumbu la Israeli, kuwakumbuka Wayahudi milioni 6 waliouawa kwa gesi ya sumu na manazi. Lakini wakati manusura wa mwisho wamekufa, nani atakuwa mlinzi wa kumbukumbu hii? Una wasiwasi Rina kuwa wakati watu kama wewe hawako tena duniani, dunia haitaweza kukumbuka au haitaweza kuamini, sio?
Nina wasiwasi kwamba dunia haitaendelea kukumbuka. Hawakumbuki mauaji ya kimbari ya Armenia, hawakumbuki kilichotokea jana nchini Syria na Afghanistan, hawakumbuki watu wote wanaoishi kwenye umaskini. Hata kama ningekuweko, hii inaweza kuaminika kweli?
Katika ukumbi wa kumbukumbu ya Yad Vashem wenye majina ni picha za waliokufa. Wanajeshi vijana wanaingia kujifunza na kuweka kumbukumbu za janga lililowapata Wayahudi. Taifa la Israeli kwa sasa ndilo lenye nguvu zaidi Mashariki ya Kati. Kwa miongo kadhaa limekalia maeneo ya Palestina, lakini baadhi hapa siku zote wataendelea kuona taifa lao kupitia kinu cha waliopitia mateso makali na kunusurika. Zawadi Machibya, BBC.
Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Beryl.
Asante sana Salim, na tunaanza na tenisi ambako binti Marekani Coco Gauff alitikisa ulimwengu wa michezo kwa kumshinda bingwa mtetezi wa Australia Open Naomi Osaka kwa seti mbili za 6-3 6-4. Kwa sasa Osaka anatazamiwa kushuka hadi nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji bora wanawake, huku Gauff akiingia katika 50 bora. Gauff anakuwa mchezaji wa kwanza wa miaka 15 kufika raundi ya 4 ya 16 bora katika Grand Slam mbili tangu Martina Hingis mwaka 96. Serena Williams naye pia ametemwa nje baada ya kushindwa kwa seti 2-1 na Mchina Wang Qiang. Serena hajashinda Grand Slam tangu michuano ya Australia Open mwaka 2017 wakati alikuwa na ujauzito wa wiki 8. Bingwa wa wanawake Ashleigh Barty naye amefuzu mchezo wa raundi ya 4 na atakabiliana na Marekani Alison Riske. Kwa upande wa wanaume, bingwa mtetezi Novak Djokovic amemshinda Yoshihito Nishioka kwa seti tatu za 6-3, 6-2 na 6-2 na sasa atakutana na Mwargentina Diego Schwartzman katika raundi ya 16 bora. Naye bingwa mara sita Roger Federer alikuwa na wakati mgumu katika mchezo wa zaidi ya saa 4 ili kumshinda John Millman kwa seti 10-8. Baada ya kubanwa hivyo, Federer sasa atakutana na Martino Fucsovics kutoka Hungary katika raundi ya 16 bora. Na katika kandanda wikendi hii kuanzia leo usiku, mechi za kombe la FA zitasakatwa katika raundi ya 4. Mechi mbili zitachezwa kama unavyoona hapo, Northampton dhidi ya Derby na QPR dhidi ya Sheffield Wednesday. Hapo kesho Jumamosi, mechi 10 zitachezwa ikiwemo ya Chelsea dhidi ya Hull City na Leicester City dhidi ya Brentford. Siku ya Jumapili, timu za kaskazini magharibi mwa England nazo zitashuka uwanjani wakati Man City, Man U na Liverpool zitakuwa na mechi zao. Manchester United wametozwa faini ya pauni 20,000 kwa kushindwa kuwadhibiti wachezaji wake wakati wa mechi ya ligi kuu ya England dhidi ya Liverpool. United ilikubali kosa la kukiuka sheria za shirikisho la soka England baada ya wachezaji wa United kumzonga mwamuzi baada ya kuruhusu bao la Roberto Firmino wa Liverpool. Lakini kosa lililotendeka kwenye mchakato wa goli hilo lilisababisha teknolojia ya VAR kukataa goli hilo. Kipa David De Gea alionyeshwa kadi ya njano wakati wa tukio hilo. Japokuwa Liverpool waliendeleza mfululizo wa ushindi kwa kuwashindi Wolverhampton Wanderers kwa magoli 2-1, mshambuliaji wao Sadio Mane huenda akawa anauguza jeraha la msuli wa paja baada ya kuondoka uwanjani akichechemea katika kipindi cha kwanza cha mechi yao. Na sasa wana alama 16 zaidi kileleni katika msimamo wa ligi wakifuatiwa na Manchester City. Majogoo wa Anfield wana mechi tatu katika siku 9 zijazo, ikiwemo mechi ya kombe la FA dhidi ya Shrewsbury siku ya Jumapili na kisha mechi ya ligi kuu ya England dhidi ya West Ham siku ya Jumatano na kisha Southampton siku ya Jumamosi. Na tukimalizia, wanariadha wa Ethiopia wameendeleza ubabe wao katika mbio za marathon za Dubai hii leo. Katika mbio za wanawake, Worknesh Degefa alionyesha umahiri wake kwa kumaliza wa kwanza baada ya saa 2 dakika 19 na sekunde 37. Mwenzake Guteni Shone aliibuka wa pili. Kwa upande wa wanaume, Olika Bikila alimaliza wa kwanza baada ya saa 2 dakika 6 na sekunde 15. Mwanariadha kutoka Kenya Eric Kiptanui ambaye alikuwa anashiriki mbio za marathon kwa mara ya kwanza alimaliza katika nafasi ya pili. Lakini mbio za hizi za wanaume pia zilivunja rekodi baada ya wanariadha 11 kukamilisha marathon kwa saa 2 na dakika 6. Ni haya tu katika michezo kwako.
Asante sana Beryl Wambani. Habari zaidi unaweza kuzipata kupitia katika tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi wiki ijayo. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema, alamsik.